Na hapa wanatoka saa 11 jioni mheshimiwa. Na sasa wameshachimba, choo hiki kimekamilika, shimo hili la kwanza, na tayari tunasubiri mchoro kwa ajili ya kwenda kuseti msingi wa tutaanza na wasichana, na kisha tukimaliza kuchimba msingi tutahamia kuchimba msingi katika choo cha wavulana.
Siku ya leo sisi tumeleta mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya kuunga mkono ujenzi wa vyoo hivi. Sasa nilikuwa napitia pale ule ujenzi inavyoonekana utaenda kwa hatua. Kwa hiyo zile hatua za mwanzo kabisa, hiyo simenti tunaweza kuanza nayo wakati serikali ikiendelea kujipanga kuendelea kuleta vifaa vingine. Sasa mimi kama mbunge wa Wanakalobe kwa kweli natoa huo mwezi mmoja. Kwa nini natoa mwezi mmoja? Kwa sababu sisi Wanakalobe kama mlivyoona tulivyojitolea hapa kuchimba. Kama ingekuwa ujenzi wa choo ni huko kuchimba afu tunaendelea na ujenzi hapa juu, tungeweza kumaliza kwa haraka. Kwa hiyo tukajenga vile ambavyo tuna uwezo navyo. Lakini sasa masharti hapa yaliyopo kidogo yanatuweka mazingira ambayo hatutaweza sisi kumudu. Kwa sababu zinahitajika takriban milioni 70 kukamilisha hivi vyoo vyote vya watoto wasichana na watoto wa kiume.
Majina anaitwa David Wana Malata, ni mwanafunzi wa Kalobe. Ilikuwa siku ya Jumatano majira ya saa 6 usiku, mvua ilinyesha, ilikuwa inanyesha sana ya radi na upepo ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo sisi Alhamisi tunapokuja shuleni kufanya mazingira ya usafi, hiki maana yake kilikuwa ni choo cha wasichana. Tukaja kutoa taarifa kama choo kimebomoka, na kweli tukaja kuangalia choo kilikuwa kimetitia kweli, kilikuwa na kimebomoka. Tukaanza kufanya mchakato, tukawaambia walimu, walimu wakatupa barua tukawape wazazi ili wajadili jinsi tunajengaje. Ikaingilia mkono sheria, sheria ikasema itatusaidia. Ndio maana sasa hivi wazazi wamechimba mashimo, kinaendelea kukamilika, na cha wavulana na chenyewe kinaonekana kitatitia. Kwa hiyo na chenyewe wameanza kufanya mchakato wa kukijenga.
Kwa majina naitwa Faraja Godfrey Kasebele, nasoma kidato cha pili. Changamoto tunazozipata chooni, mwanzoni tulikuwa tunapikia kwa sababu vyoo vilikuwepo vingi, tulikuwa tunaweza tukaenda chooni kwa kila mtu anaweza kaenda kwa muda wake. Sasa hivi wameacha kutupikia kwa sababu vyoo vimebomoka na chooni wametupa vyoo viwili. Tunashindwa kwenda chooni kwa wakati, unatakiwa msubirie mwenzio ili uende chooni. Tulikuwa tunaomba watujengee vyoo kwa haraka ili tupate vyoo na pia tuwe tunaenda tunakula chakula shuleni ili tuwe tunasoma vizuri.
Kwa majina naitwa Betrida Festo Mwasio, nasoma kidato cha pili katika shule ya Kalobe Sekondari. Na namshukuru Mungu, wakati choo kinabomoka ilitokea usiku, haikutokea mchana. Kwa maana ingetokea mchana, kungekuwa kuna wanafunzi chooni, tungepotea na wanafunzi wote wenzetu wengi. Kwa sababu ilitokea usiku, kwa hiyo tumemshukuru Mungu, ilitokea usiku, hatukuwepo, tulikuwepo majumbani kwetu. Na tulipokuja shuleni tulikuta choo kimeharibika. Tukawaambia walimu, walimu wakasema tuite wazazi wetu. Tulipoita wazazi wetu wakajadili na walimu. Walipojadili na walimu wamekubaliana wachimbe chimo cha choo, kwa maana tunaona wanachimba chimo cha choo. Tunamshukuru Tulia amekuja kutusaidia, ametuletea mifuko ya simenti mingi kwa ajili ya kutusaidia kujenga choo.